Hewa ishaanza kubadilika tayari. Mawingu kama yote. Anifa! Anifa!
Be baba.
Hebu njoo mara moja. Ehe.
Be baba.
Dadako umeshamwandaa?
Eh, nimeshamwandaa.
Umempa chakula?
Ameshakula baba.
Amekula vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa tufanye hivi. Chukua jembe lako twende shamba.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Hebu changamka kidogo. He. Hii hatari. Haya, twende. Anifa mwanangu.
Be baba.
Hebu njoo mwanangu. Eh? Naona uko kazini.
Eh, namalizia malizia pale.
Ah, vizuri sana. Nadhani umeshaiona mipaka eh?
Ndiyo baba, nimeiona.
Umeielewa. Sasa mwanangu, shamba hili ni shamba ambalo aloliacha marehemu mama yako. Baada ya kifo cha mama yako tu shamba hili limebaki halina mwenyewe. Sasa nimekuleta hapa mwanangu, kwanza nikuonyeshe mipaka. Pili, shamba hili sasa ni lako. Unanielewa? Lakini
Nakuelewa baba.
shamba hili sasa ni shamba lenye rutuba nzuri sana. Ukipanda mazao yako vizuri, utavuna vizuri. Lakini shamba hili kasoro yake moja tu, huwa halipendwi kuchanganywa changanywa na kubananisha bananisha mazao.
Kwa hiyo ukipanda mahindi mahindi. Ukipanda maharage maharage, kama vile karanga karanga tu.
Naomba nisikilize. Sasa shamba hili lina mimea ya asili, lakini pia husaidia kuwa dawa na mingine ni sumu. Usipokuwa makini katika hilo, mmea sumu unaweza kuleta athari katika maisha yako. Kwanza utambue mipaka yake na ulilinde sana. Shamba hili ndio roho yako na ndio maisha yako. Vile vile katika shamba hili uwe na ulinzi nalo mwanangu, kwa sababu usipokuwa na ulinzi nalo, wafugaji wanaweza wakaingiza mifugo yao.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa kunionyesha mipaka na nakuahidi kulilinda hili shamba. Nitalilinda, hakuna mfugaji wala mfugo utakaingia huko na kuharibu haya mazao. Asante sana baba.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Ah, chukua jembe lako hilo, tuondoke nyumbani.
Ina maana hujaniona?
Sijakuona.
Eh?
Sijakuona.
Okay. Mimi nilikuwa nimekufuatilia muda mrefu mpaka kwa pale kisimani mimi nakuangalia tu.
Ah, kumbe.
Nikajua umeniona. Lakini lengo nia na mazumuni bado liko pale pale. Kwa sababu nimeangalia huu ndio muda mwafaka. Na nadhani kama unavyoona hali ya hewa inavyoruhusu, na muda kama huu ndio muda mwafaka. Kwa sababu naamini kabisa baba atakuwa ameenda shambani. Kama sio shambani, basi atakuwa ameenda kutafuta kuni. Kwa tuna uwezo wa kutumia muda huu vizuri tu. Tukatumia nafasi yetu kama kawaida yetu. Nahitaji ile nafasi ambayo kila siku ya Mungu nakwambia. Ni muda unaenda sana.
Jafari, hivi kipi usichokielewa? Au kuna jambo gani hapo jipya? Eh? Nimeshakwambia hilo swala halitowezekana. Haliwezekani Jafari. Kwani ugumu uko wapi? Wewe kufuata masharti? Eh? Nimekwambia njoo nyumbani. Toa barua. Tutafute shehe tufunge ndoa. Hayo mambo mengine yote yatafuata. Ugumu uko wapi?
Anifa, tatizo sio kuja nyumbani. Tatizo ninachokiogopa mimi ni kuuziwa mbuzi katika gunia. Tazama na marafiki zako wote. Watazame marafiki zako wote. Kuna mtu aliyedhurika hata mmoja? Wote wametumia nafasi zao vizuri. Rafiki zangu wana watoto, rafiki zako wana watoto. Mimi tu ndo nimebaki peke yangu, nina kazi ya kukubembeleza kama naomba kazi ofisini jamani kweli. Mimi marafiki zangu wote ambao nimesoma nao, nimecheza nao, wananiona kama bwege, wananiona kama dunya, wanaona kama jogoo alipandi mtungi. Kwani hapa kuna tatizo gani? Mbona tunaweza tukaanza mapenzi tu vizuri, mengine akafuata? Mimi sitaki kuuziwa mbuzi katika gunia, naomba nielewe hilo Anifa.
Jafari, mtoto mzuri ni yule anayelelewa kwenye ndoa. Shida nini? Siku zote wewe ndio unachokwamisha hili swala. Kwa nini usije nyumbani ukaleta barua tumwite shehe tufunge ndoa? Mbona linawezekana? Tulee mtoto wetu kwenye ndoa. Au unataka watoto wako waitwe watoto alama? Nimekwambia hilo swala haliwezekani na halitowezekana kama hutofuata masharti ya nyumbani. Sawa Jafari, mimi naomba niondoke. Maana dada ananisubiri. Si unajua hali yake. Kwa heri.
Anifa, huu ugumu